Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ina option mbili, ina option moja tu. Option moja ya Simba ni ushindi, ushindi, ushindi. Hii ni tofauti na option walionayo FC Platinum. Wao wana option mbili. Option ya kwanza ni sare ya aina yoyote, wanafuzu hatua inayofuata. Option ya pili ni ushindi. Unarejea kwa Simba, option yao ya ushindi, what you can do. Kwanza atmosphere kule jukwaani itakuwa ni chachu kubwa sana kwao kuwapush wachezaji kusaka matokeo chanya, wasonga hatua inayofuata. Na kwenye pichi kiufundi mwalimu Van der Broek ni aina mwalimu ambaye anajua huu mchezo ugenini atakuwa nicheze hivi, mpinzani huyu yuko hivi, atakuwa nicheze hivi. FC Platinum ni aina ya timu ambayo inatumia zaidi counter attack kwa sababu ina aina wachezaji wengi ambao wana mbio sana kupita kwenye space ambazo ziko wazi au kushindana kimbio kwenda kuleta athari kwenye lango lako. Moja ya wachezaji tuliowaona mechi iliyopita ni
Perfect Chikwende,
Chikwende, lakini pia kwenye eneo la holding midfield wana mtu anaitwa Kelvin Mazongwe. Huyu ndio muhimili wa timu. Huyu ndiye anaunganisha timu chini na juu iunganike vipi. Na mara nyingi walimu wanaangalia kitu cha aina hii. Ubora wao uko wapi? Sisi tuwafanye wawe dhaifu. Huyu mchezaji ni hatarishi, tumfanye asiwe comfortable uwanjani kabla ya sisi kwenda na formation ambayo tunaiona ni sawa kwenda kupata matokeo. Wakati huu sisi kuna vitu ambavyo tuna miss sisi kwenye kasi hii haipaswi. Natakuwa tukivuke eneo gani la uwanja, tuongeze spidi, idadi iongezeke sehemu fulani, twende tuwe na tuwafanye wao wafanye makosa, tuyatumie makosa yao iwe ni faida kwetu. Ndio kinachopaswa kufanywa na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Lakini pia wachezaji wenyewe wakijituni namna gani unatumia nafasi kwenye hii michezo ya kimataifa hii, nafasi zinazotengenezwa huwa ni chache, tofauti ambavyo unaweza kutengeneza nafasi kwenye ligi yako dhidi ya Dodoma, dhidi ya timu yoyote. Hii michuano mara nyingi kwa timu ambazo zinakuja afu akiwa na faida ya matokeo mkononi, mara nyingi anacheza defensive game. Kwa hiyo unamfungua vipi katikati, unamfungua vipi pembeni, unatumia vipi mipira yako ya set pieces, lakini ni vipi unakuwa mwenye haraka wa kuswitch uwanja. Moja ya timu zetu hata Simba inaliona tatizo, namna gani unaangalia macho yao haraka sana kuangalia eneo kubwa la uwanja. Huwezi kulazimisha kupiga pasi kwenye msitu hata kama ana mwanya wa kuipokea pasi hiyo ambayo haina faida kubwa sana kwako. Wakati huo kuna mtu amefungua upande wa kulia, switch, piga long ball. Mara nyingi inaiona kwa Lalibwalia ni mzuri sana kwenye kuanzisha mashambulizi ya mipira mirefu sana na mpira ukamfikia mtu kwa usahihi zaidi. Mara nyingi pia huwa nakiona kwa Serge Pascal wao anamisha sana mpira kuswitch uwanja. Hii itakuwa ni faida kubwa sana kwa Simba kuliko 1-2 ambazo wakati mwingine hazina faida, mnacheza kwenye zoni yenu. Mara nyingi mpira chezeni kwenye zoni ya mpinzani, mpe pressure muda wote, lakini wakati huo kuwa na tahadhari ya kuzuia. Haina sababu sana ya kumuona leo Pascal wao ukipanda sana kwa sababu ana kasi ya kurudi. Pia Joshua Onyango pia ana kasi vile vile. Mara nyingi watu ambao wanatakiwa wapush timu kama inategemea na mfumo wa mwalimu, inatakiwa wawe ma fullback. Shabalala anaweza kufanya hivyo sana, lakini pia Shomari Kapombe anaweza kufanya hivyo.
Shomari Kapombe. Naam. Naam.
Na ikimpendeza Sven Vandenbroeck ni sahihi zaidi akitumia holding midfielder wawili ili iwe ni backup nzuri kwa line ile mstari wa mabeki wao wote wanne.
Kujihakikishia usalama. Onyango pamoja na Wawa center back.
Yes. Lakini creativity midfielder wawili tunajulikana sana hawa ambao wanacheza mara nyingi sana na Luis Miquissone hatarishi sana kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pia kucreate nafasi za kutosha.
Clatous Chama, Luis Miquissone. Yes. Sasa kocha Meregesi kuelekea mchezo huo.
George, leo Simba haijalishi unamiliki mpira kwa kiasi kikubwa, haijalishi umecheza vibaya, haijalishi umefanya mistake ngapi, haijalishi umefanya kitu gani sana uwanjani. Kinachohitajika ni matokeo, kinachohitajika ni ushindi, kinachohitajika ni kuiona Simba imefuzu hatua inayofuata kwenda kucheza hatua ya makundi. Na Mara nyingi sana walimu ikifika kama hii hatua hii, huwa wanawapa uhuru sana mchezaji. Ambia wewe unajua tunachokihitaji, sio nikupa maagizo mengi sana yanaweza kwenda kufanya akavuruga uwanjani. Wewe jua tu tunahitaji matokeo fulani, tunatakiwa tuvuke hii hatua, nenda upambane tupate tunachokihitaji.
Naam, naam.
Ni vitu vichache sana mwalimu kuelekea kwenye mchezo, hasa saa chache kabla ya kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Na mwalimu George, ni sawa, unaweza kuwa unajua weakness ya mpinzani wako, lakini weakness unajua kulingana na formation ambayo alikuwa anaitumia.
Yes.
Alikuwa anatumia 4141.
Ndio.
Siku ya mechi husika anakuja na formation nyingine na machaguo ya wachezaji karibia watatu.
Tofauti ya kujiamini. Bila shaka nategemea kukiona hicho siku hii ya leo kwamba FC Platinum kwa jinsi walivyoingia kwenye mchezo wa kwanza uliofanyika pale Harare nchini Zimbabwe itakuwa ni approach tofauti sana katika mechi hii ya leo, kwa sababu wapo katika uwanja wa away na wanahitaji kulinda ushindi wao mwembamba bao 1-0. Kocha Maregesi, wakati umetayari kweli kweli, tuelekee anga za kimataifa.